Ili kupiga jeki elimu nchini, naibu rais alifika kwenye hafla ya mchango wa ujenzi wa shule katika kaunti ya Isiolo. Rigathi Gachagua akipigia debe serikali ya Kenya Kwanza akisema kuwa wameajiri walimu zaidi ya 50,000 ili kuboresha kiwango cha elimu nchini.
Sisi kama serikali tangu tuingie tumefanya jukumu kubwa mambo ya masomo, tumeajiri walimu 56,000 na hapa katika hii Isiolo mmefaidika na mtaendelea kufaidika kwa sababu lazima hawa watoto wetu wasome. Pia ningetaka niseme katika shule hii mwalimu ameuliza tuangalie mambo ya kabro ndio tuweze kuondoa matope katika shule hii. Nitatuma watu ya kura wakuja waangalie, tutaona vile tutafanya.
Kiongozi huyo pia akiongeza kuwa ni wakati sasa wa kumchunga mtoto wa kike kutokana na athari za mila potovu ya kupasha ukeketaji.
Mimi niseme ya kwamba hawa watoto wetu hawa wasichana lazima tuwachunge. Hao ndio viongozi wetu wa kesho, na njia moja ya kuwachunga ni kujenga shule hii, wapate pahali ya kukaa na kuchungwa, wasiingizwe kwa mambo ambayo haifai na mambo ambayo imepitwa na wakati. Na kwa hivyo tutakuwa tukisaidiana na nyinyi kwa mambo ya shule hii.
Gachagua vilevile akimshauri mawaziri wake kuhakikisha shule ya upili ya Garbatulla imerudi kiwango chake cha awali, kwani sasa makali ya shule hiyo hayasikiki.
Kubaliana na waziri mara moja, waziri uweke mikakati shule yetu ya Garbatulla ambayo ilijulikana zaidi iweze kufufuliwa, ichukue nafasi yake katika Kenya. So waziri, move with speed and reinstate the glory of that great school that was known for years as a center of excellence. Serikali yetu itasaidia.
So from that, Your Excellency, we can see that the performance is on the upward trajectory, and we wish you well, and we have no doubt that indeed this is going to be a giant in Kenya. This is going to be one of the great schools in this country.
Anthony Muthiani nikiripotia makala ya elimu na Undugu.